Mtume sallallahu alaihi wasallam, bingwa wa dunia, anasema ma nahala walidun waladahu afdala min adabin hasan, hajatoa mzazi kumpa mwanawe afdala, jambo lililo bora mno, min adabin hasan, kuliko kumfundisha adabu nzuri. Yaani mzazi kumpa mwanawe mali nyingi, ukampa mtoto kwa sababu ya kumpenda, ukamwambia nakupa nyumba ya ghorofa hii, ghorofa 5 mpaka 10, nakupa gari la fakhri la milioni 200 la kutembelea, nakupa mtaji milioni 200 ufungue duka la jumla, nakupa mashamba, nakupa wanyama, ng'ombe zaidi ya 300 400, ukampa vitu vya kiutajiri tajiri kwa sababu ya kumpenda mtoto huyo. Tunasema bado hujafanya kazi. Hiyo ni swadaka ambayo si bora, ni vipawa ambavyo si bora kuliko mtoto ukawa hukumpa 100, lakini umemfundisha adabu nzuri. Jambo hilo ni bora mno. Hiyo ndio swadaka inayoshinda mamilioni ya mapesa ambayo utampa mwanao. Kwa sababu gani? Kama hakuwa na adabu nzuri, kwa pesa hizo zitakuwa ndio sababu za kumwasi Mungu, na ni sababu ya kumuudhi Mungu, na ni sababu ya kuudhi viumbe wenzake, na ni sababu ya kufanya maasi, na ni sababu ya yeye kuzidi kuwa na tabia mbaya. Hakuna jambo kubwa ambalo ni cheo kikubwa kama hadithi nyingine ya Mtume Muhammad anasema hakuna cheo kikubwa kama tabia nzuri, na tabia nzuri ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu nayo Mtume Muhammad, innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Mtume Muhammad uko juu ya kila tabia tukufu. Na ndio maana utaona hadithi nyingi zafundisha tabia nzuri, hadithi nyingi au hadithi zote zafundisha tabia nzuri. Mtu yoyote ambaye amesoma hadithi za Mtume Muhammad halafu hakurekebishika, huyo ameshindikana, huyo ameshindikana. Na hakuna kitu chochote na hakuna chuo chochote duniani ambacho kitamrekebisha akarekebishika zaidi ya hadithi za Mtume Muhammad. Ndio maana watu wanaosoma kwenye vyuo vyetu vya Kiislamu wakawa wamechukua mafundisho vizuri, hawa watakuwa na tabia nzuri kuliko mtu yoyote duniani. Lakini maafa makubwa leo hapa, sikilizeni sana hapo, naomba achukueni kalamu andike hapo. Maafa makubwa leo ambayo tuliokuwa nayo ni watu kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam halafu wakawa hawatumii. Watu wanasoma na hapa ndipo mahali ambapo tumefeli, mahali ambapo tumefeli leo, dunia nzima imefeli na inalia vilio vikubwa, ni kwa sababu tumetofautiana sana na watu wa zamani. Watu wa zamani walizopita walikuwa wakisoma kidogo wanatumia sana, tofauti na watu wa sasa na watu wa kileo wanasoma sana kwenye vyuo vikubwa duniani, lakini matumizi ni kidogo. Chukueni hilo. Watu wa zamani wakisoma kidogo, matumizi yao yalikuwa ni makubwa. Vitabu vyenye kuhesabika, vitabu vinavyoenea kwenye mkono, lakini matumizi yake ni makubwa, na ndio maana alikuwa na thamani kubwa.
Mungu amewapamba kwa sababu walikuwa wanatumia sana. Lakini leo watu ukizungumza jambo limetoka kwenye kajitabu kadogo ambako kana manufaa makubwa, kitabu ambacho watu wa zamani walikuwa wamekitumia sana, wamepata makubwa, wamesifika, walikuwa na daraja kubwa. Leo pengine ukitaja kitabu kama hicho, mwanafunzi wa sasa au shekhe wa sasa ataona jambo lenyewe hilo limekuwa ni dogo kwa sababu limetoka kwenye kitabu kidogo. Anataka mpaka jambo ili liwe kubwa litoke kwenye vitabu vikubwa, mijaladati. Hebu lete hivyo vitabu. Yaani hivi anataka mwanafunzi wa sasa aone unasema hivi, lete hicho kitabu. Anataka useme hicho kitabu na chenyewe ni hiki hapa ambacho ni mijaladati, mijaladi. Hii habari imetoka kwenye mujalladi thalithi, mjeledi wa tatu au mjeledi wa 13. Hapo wewe eti ndio utasikizika kwa watu wa kisasa kwamba wewe unazungumza habari zilizotoka kwenye mijaladati. Hapana, tumefeli. Kwa taarifa yenu, hapo ndio mmefeli. Ndio wamefeli watu hapo kutumia. Mtume Muhammad anasema innakum la tujaruna bijamii ilmi, hakika nyinyi hamwezi mkalipwa kwa kukusanya ilmu nyingi tu kabla kukusanya majaladati, lakini hamtumii. Nyinyi mtalipwa kutokana na kutumia. Sasa hebu tuangalie ikiwa hali ndio hiyo. Kumbe bila ukisoma hata ukijaza vitabu nyumba huwezi wewe ukalipwa mpaka utumie. Sasa na sisi hatutumii. Je, wanaolipwa sana ni wale waliosoma kidogo ambao wametumia, au nyinyi mnaosoma mno mkawa hamtumii? Tunagundua kwamba basi tumeachwa mbali sana, nyinyi mmeachwa mbali sana kwa sababu ya wale watu waliosoma kidogo wakawa wanatumia.